Mapasta wa madhehebu mbalimbali ambao wameweza kufika mahali hapa ambapo leo tuna mkusanyiko, tukiwa mimi kama mzee wa boma na furaha kubwa sana, kwa maana ni furaha uchungu katika njia ambayo nilipitia kwa kupitia kwa mtoto ambaye ni Esther Kwekwe Salim, ilikuwa ni yenye changamoto tele, yenye milima na mabonde, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu naona nilishinda, kwa maana yeye ndiye muweza wa yote. Bwana Yesu asifiwe. Langu la zaidi ni kwamba katika safari hii, katika mahali hapa ambapo sasa tuko, ni Esther Kwekwe. Ni mtu ambaye amezaliwa vizuri katika masomo yake, akaendelea vizuri, lakini katika changamoto za maisha hapa na pale, basi alikuja kuweza kuumwa kidogo, na aliumwa akotoka shule kwa mwezi mmoja, kwa mwaka mmoja I mean, akiwa form 2. Basi sina nijualo, lakini kumbe uchungu wa mwana kama tunavyojua ni kwamba aujuae ni mzazi, na katika wazazi ni wawili kwa mtoto, ni baba na mama. Kwa hivyo katika uchungu ule, mimi babake na mamake, kumbe mamake katika kimoyomoyo alieka nadiri kupitia kwa mtoto wake, na hivi sasa ni kwamba ile nadiri ilikuwa inasumbua tu sana. Haleluya, haleluya. Kitu ambacho kiko ni kwamba ningalikuwa ni mtu wa nyuma, ningalikuwa bado niko kwa shetani, basi naona katika hali zile za kuhangaika hapa na pale, kusema kweli, nilikuwa niende kwa waganga, niende kwa mizimu, niende kwa wapi, lakini kwa sababu ya kuwa nilikuwa najua Mungu yuko na Mungu wetu ni Mungu wa haki na kweli, nilisimama na mama yake na kusema kuwa basi wacha liwe liwalo, huyu ni wa Mungu, tutamuombea, mapasta atamuombea, watumishi wa Mungu atamuombea, na Mwenyezi Mungu akakubali hiyo toba. Ndipo sasa mpaka mnatuona tuko hapa. Mimi sina mengi, lakini mamake kama aliweka nadiri mwenyewe, naona yuko hapa, atasimulia vile ambavyo mpaka alibidi akamwekea mtoto Esther Kwekwe nadiri hii ambayo sasa sote tumekusanyana mahali pa. Yangu ni shangwe na furaha. Haleluya. Haya. Recho, bibi Recho ni bibi yangu, nampa nafasi hii na aweze kueleza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli namshukuru huyu Mungu kwa sababu amenitendea ya ajabu kwa sababu ya mtoto wangu huyu Esther Kwekwe. Bwana Yesu asifiwe. Alianza shule, alivyoanza shule secondary akaanza huku nini Lungalunga. Tena akirudi shuleni hamalizi hata siku ngapi, anarudiwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Nikamhamisha hiyo shule, nikatafuta shule nyingine huku nini Mwanambeyu. Bwana Yesu asifiwe. Na alivyoenda huko sasa ndo pia hali ndo zikazidi, zikawa zimezidi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli namshukuru huyu Mungu kwa sababu amenitendea mengi ambayo yani ingekuwa si Mungu singekuwa na Esther Kwekwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nikipigiwa simu kule shuleni Mwanambeyu. Nikifika kule shuleni mwanangu ameachwa ndani ya nini ya domo, naambiwa mtoto wako ni mgonjwa na hakuna mtu ambaye atakaa naye kwa sababu akianza hivyo huwa anapiga watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikifika pale shuleni nitabebana na mtoto wangu nimweke kwa pikipiki mpaka stage nipande gari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli namshukuru huyu Mungu kwa sababu amenitendea, yani amenitendea ya ajabu ambayo nilikuwa siyawezi. Kwa sababu nilikuwa naenda peke yangu kule shuleni, lakini Mungu alikuwa yuko pamoja nami. Kwa sababu nilikuwa nikifika pale stage nitapanda Nissan na huyo mwanangu vile alivyo zile hali yule conductor, yani itakuwa yani hata simjui siwajui, lakini watanifanyia yani kama ambaye ni mtu ambaye yani kama ambaye wananijua. Bwana Yesu asifiwe. Wao yani wanaweza kuniambia hivi, waona huyu mtoto wako nini mama, huyu mtoto wako siende naye nyumbani.
Sisi tutampeleka mpaka hospitali kwa sababu hii ni malaria hii, na ukiachilia hii atakufa huyu mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walikuwa wakiniambia vile, ninawaambia mimi nitampeleka hospitali, lakini mpaka niende naye nyumbani ni akaombewe ndo niende naye hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nikipanda hizo matatu, yaani Mungu ananipigania kwa sababu alikuwa yani nikifika pale mahali wanania, yani yaweza kuwa hiyo gari si bado yaenda feri, na sisi tuko twaka nini huku nini sehemu za Mtongwe. Bwana Yesu asifiwe. Atashukisha wale abiria, anasema mama, tutakupeleka mpaka nyumbani, kama utataka kwenda hospitali tutakupeleka mpaka hospitali. Lakini mimi nikawa nawaambia sitaenda hospitali mpaka nifanye nini, nifike nyumbani. Lakini ukifika pale mahali kama yani uko karibu na nyumbani, anashukisha abiria wote na ananipeleka mpaka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli huyu Mungu ni mwema. Ninamshukuru Mungu kwa sababu amenitendea ajabu ambayo nilikuwa siwezi. Ninamshukuru kwa sababu aliendelea hivyo mtoto wangu mpaka tukapata kanisa lingine huko Mombasa. Bwana Yesu asifiwe. Ambalo ni hivyo ambayo tunashukuru, ambalo ni la Pastor John. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wangu aliombewa na alivyoombewa zile hali zikafanya nini? Zikaacha. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kwa vile huyu mwanangu nilikuwa yani siamini kama atapoa hizi hali, hata awe yuko hai. Kwa vile amepoa hizi hali, nitamwekea nadiri nyumbani, ni kile ambacho nitakuwa nimepanga nile na washirika wenzangu na pastor ambaye atakuwa amemwombea amepoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli namshukuru Mungu jamani, amenitendea ajabu ambayo nilikuwa siyawezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kule shuleni nilikuwa nikipigiwa simu, naambiwa tumekupigia simu, njoo chukue mtoto wako na hatumtaki tena hapa shuleni. Ukamtibu basi utampeleka kwa waganga, utampeleka wapi, lakini asirudi hapa shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa sivunjiki moyo kwa sababu nilikuwa nikienda naye nyumbani, anaombewa na akiombewa anapoa, anarudi shuleni. Na akirudi huko shuleni hamalizi hata siku ngapi napigiwa tena simu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaamua sasa huyu mtoto wako hatumtaki tena kwa sababu hizi hali. Yaani hata ataambukiza wenzake hapa, na akianza hizo hali anapiga wenzake, anaachwa kwa domu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru huyu Mungu kwa kweli amenipigania. Ninashukuru washirika wenzangu wa mama, wa baba, mapastors ambao mmekuja kwa nadiri ya Esther Kwekwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba Mungu awatie nguvu na mzidi na kuwa na moyo huo huo wa kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru huyu Mungu kwa kweli. Yaani nikianza kuongea naona nitafikisha jioni. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru. Ni hayo na Mungu awabariki. Kwa majina yangu naitwa Rachel Solomon. Ni hayo na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Situpige makofi kwa ajili ya ushuhuda. Na yule kijana mwenyewe si lazima pia yuko na ushuhuda. Tuambie yale ambayo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Asifiwe Jerusalem. Ninao furaha tena kubwa sana nikisimama mbele yenu nikiwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Furaha yangu ya kwanza ni muujiza ambao Mungu amenipa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amenipa uhai wa bure ambao sijawahi kulipia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli aliongelewa na wazazi wangu. Nilikuwa mgonjwa tena sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa katika shule ya Lungalunga nikiwa form 2. Nilianza tu ugonjwa, ninaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu ilipelekea mpaka nikawa nimekuwa ni kama nimepooza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu miguu nilikuwa sitembei na hii mikono imefunga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe huyu Mungu kwa sababu bado aliendelea kunitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikiingia darasani ninakaa sifanyi kitu chochote, siwezi kuandika. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikiliza mwalimu na mwalimu atoke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru pia Mungu alitumia wanafunzi wenzangu ambaye alikuwa ni msichana mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mada yangu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye ambaye alikuwa akinilea katika hiyo shule. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anajua anafanya kila kitu, ajua nimekula, nimevaa na nimeoga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sikuwa naweza kujifanyia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Niliendelea na hali hiyo ambayo ilikuwa ikinipa mtihani.
Tena sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika masomo yangu nilikuwa siendelei vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikianza kuumwa na kichwa, ninaumwa na kichwa mpaka sioni. Asifiwe Yesu. Ninaumwa na kichwa, natoka machozi, nikiangalia wenzangu siwaoni. Bwana Yesu asifiwe. Ilifikia mahali wale wanafunzi wenzangu wote wananiogopa. Bwana Yesu asifiwe. Nilitengwa na wanafunzi nikakaa peke yangu. Asifiwe Yesu. Lakini bado niliendelea kumshukuru Mungu katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Ilifika wakati ni kama natembea katika njia, kama kuna wanafunzi wenzangu wanakuja huko mbele, wananiondokea. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa mtu wa machozi kila siku kwa sababu sikuwa na mtu ambaye ananisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ndio msichana mmoja peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ilifikia wakati nilipokuwa nimeumwa sana, wale wanafunzi tukapanga njama ya tutoroke katika ile shule. Bwana Yesu asifiwe. Na hatimaye tulifanikiwa kutoroka katika shule. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hiyo ikatangazwa katika news ya kwamba wanafunzi wa Lungalunga wametoroka katika shule na ikiwa ni usiku. Bwana Yesu asifiwe. Ambao hapa mahali hapa wanafunzi ambao walishuhudia ugonjwa wangu wote wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha kubwa sana nikiwaona na wao wakiniona nikiwa katika hali ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kusema kweli, shetani alikuwa amenifunga. Asifiwe Yesu. Shetani alikuwa akinitumia na mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku ambayo nilikuwa nimelala, nilipoamka nilijikuta nimejaa damu. Nikashangaa hii ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi sikuwa ninaelewa ni kitu gani, lakini kumbe nilikuwa ninatumika. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninatumika katika Freemason. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninasema kwa sahihi, ninamshukuru huyu Mungu kwa sababu ninamtumikia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nilitumikia hivyo mpaka nikamaliza mwaka mzima na bado naendelea kuumwa. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wangu walichukua jukumu wakanipeleka katika shule nyingine. Asifiwe Yesu. Lakini katika pia kupata shule ilikuwa ni shida. Kila shule ambayo nilikuwa nikienda nikifanya interview na hakuna nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Nilifanya interview karibia 5. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ya mwisho sikufanya interview katika hiyo shule. Bwana Yesu asifiwe. Nikaingia hivyo hivyo bila kufanya interview. Asifiwe Yesu. Ndipo mamangu kuna wakati nilipokuwa nimeumwa nimeenda nyumbani, akanipeleka kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe, ambaye ni bishop wetu Pastor John. Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Mungu kwa sababu hapo ndipo nilipata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Ninasikia sana kunyenyekea mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu mahali aliponitoa si mahali pa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mamangu alikuwa akiniletea chumvi, ananiambia hii chumvi imeenda kuombewa, lakini nilikuwa nikidharau sana ile chumvi. Nasema hii chumvi ni ya kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi kunisaidia na kitu chochote. Asifiwe Yesu. Ile chumvi nilikuwa nikipewa ninaganyia wenzangu, naambia kuleni hiyo chumvi mamangu amenipa. Bwana Yesu asifiwe. Ile nikifika kule nyumbani akiniuliza chumvi limaliza, nimwambie ndio nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hivyo hivyo niliendelea kutumia kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hakika nilipata ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Hakika mshikilie Mungu wa kijana uliye hapa, mama uliye hapa mshikilie Mungu, na baba uliye hapa mshikilie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usidanganywe na watumishi wengine ambao Bwana Yesu asifiwe. Wala usifurahie unaitwa mhuduma, kwa sababu katika huduma hiyo yako hapo ndipo ambapo utapata vita. Bwana Yesu asifiwe. Na hakika uwe thabiti mbele za Mungu, ukijua yeye ndiye ambaye anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hakika mimi ninasema mbele zenu ya kwamba huyo Yesu wangu niliyempata sitaki naye kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hata familia ikinitenga, Bwana Yesu asifiwe, jamii ikienda mbali na mimi, bado ninajua Yesu atabaki nami daima. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye ambaye ananipa uzima kila siku, ndiye ambaye aliyenitoa, aliyeniponya. Bwana Yesu asifiwe. Alinitoa katika shimo ambalo ni la giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nina kila sababu ya kusema ni asante mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru sana. Sijui niseme nini tena mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ninasema ule wakati wote nilikuwa nikiumwa Mungu nilikuwa sikutumikii, lakini kwa sasa nimepona. Hakika kitajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Kitaeleweka katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kama nitakuchezea nitacheza. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuimba nitaimba. Bwana Yesu asifiwe. Sitaogopa kitu chochote, kwa sababu huyu Yesu ameniweka palipo na nafasi, ametenda mema katika familia yangu. Asifiwe Yesu. Ninashukuru tena sana na ninawapenda sana dada zangu na mama zangu na wazee wangu ambao mliambatana nami. Bwana Yesu asifiwe. Ambavyo amenishika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ninayo furaha tena kubwa sana nikiwaona wamefika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu si jambo rahisi kufika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu azidishie moyo huo huo. Bwana Yesu asifiwe. Azidi kuwatenda mema katika vizazi vyenu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa mgonjwa nilikuwa nimeingiwa na roho ya kuwa sitaki mtu yeyote anikaribie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilikuwa ninazitenga nasema hizi sitaki mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Sitaongea na mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Ilifikia wakati nilikuwa ninataka kumuua mdogo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Yote mamangu alikuwa ametoka na hiyo kitu sikuwahi kumwambia. Bwana Yesu asifiwe. Tuligombana tu kidogo pale ndani ya nyumba na tukaanza kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Nilimshika katika shingo na nilikuwa ninamuua. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho kilinigutusa ni sauti ya dada yangu ambaye ni Tina. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa analia akisema unamuua. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ninayo sababu ya kusema ni asante mbele za Mungu. Asifiwe Yesu. Kama sio Yesu nisingefika mahali nilipo. Bwana Yesu asifiwe. Mateso niliyopitia ni mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru huyu Mungu. Sina cha kumlipa katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru huyu Yesu wangu kwa sababu amenitoa pale mahali ambapo sikuweza kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni madaktari hawakuweza kunitoa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni jamii yangu haikunitoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu Yesu amenitoa. Bwana Yesu asifiwe. Niacheni nimtukuze huyu Mungu wangu peke yake. Asifiwe Yesu. Kwa sababu agano yangu na yeye ni kumtumikia daima. Bwana Yesu asifiwe. Nimtumikie tu huyu Mungu wangu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kutatokea vita gani kati yangu, bado nitasimama na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nitasimama na yeye nikishuhudia ukuu wake. Asifiwe Yesu. Nitaendelea kuinua jina lake, maana amenitoa mbali. Wazazi wangu waligharamika sana, waliumia sana ni kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni wazazi wangu walionizaa, walikuwa wakiniombea sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mtumishi wangu alikuwa akiniombea sana, akiniambia mwanangu, zidi kuendelea kuomba Mungu, hayo yote yatakwisha. Bwana Yesu asifiwe. Hakika vile vitu mnavyoambiwa na watumishi msidharau. Bwana Yesu asifiwe. Usidharau hata siku moja, usidharau kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Akikwambia zidi kumwomba Mungu, tii hiyo kauli, haitatoka kwake, imetoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na kiburi katika huduma yako, katika ujana wako usiwe na kiburi ukajiona umefika. Ujana huo unapita, lakini baadaye kwa Mungu utasema nini? Umama wako unapita, lakini utamwachia nini Mungu zawadi kwake? Utawachia nini wazazi wako? Bwana Yesu asifiwe. Utaachia nini kizazi chako? Asifiwe Yesu. Ndugu zako utaachia kitu gani ambacho kitakutetea? Usiishi ukisema nitaachia manyumba na magari. Asifiwe Yesu. Kuwa na kitu cha kuachia watoto wako.
Itasambaratika, lakini neno la Mungu litabakia kuwa pale pale. Hakika wapendwa, tumpende Mungu. Wewe unashikilia Mungu, zidi kumshikilia Mungu. Wewe ambao bado unamtafuta Mungu, mwambie Mungu, nisaidie katika maisha yangu. Ninahitaji nikuone wewe ukitenda mema katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe usikate tamaa. Maneno ya wanadamu yasikuregeshe nyuma. Vita vya dunia visikuregeshe nyuma katika maisha. Ni changamoto nyingi, lakini ukilitia jina la Yesu, hakika atafanya njia, atakuokoa, atakutenga mbali na hizo hila. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisema liwalo na liwe, mimi ninaishi kwa sababu Mungu ananipa uhai wa bure, hakika maisha yako yataendelea kuwa magumu hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikubali mbele za Mungu, atakuweka panapo nafasi. Asifiwe Yesu. Hakika tumtegemee huyu Mungu azidi kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote wasikate tamaa katika maisha. Huwa anamwambia Mungu, katika shida nitakuinua, katika raha nitakuinua, katika masimango bado nitakuinua. Asifiwe Yesu. Sitanyamaza kusema kwamba huyu Yesu amenitendea ya ajabu ambayo siwezi kusimulia. Bwana Yesu asifiwe. Ule uchungu niliokuwa nao katika moyo wangu uliniumiza sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu. Mungu aliingilia katika sehemu yake na akanitenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema sana majira haya, nimesimama mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa baba yangu wa kiroho amenishika mkono sana. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kuna wapasta wengine wamenishika mkono katika kanisa la Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe. Wamama zangu wamenitia moyo wakiniambia, mwanangu, endelea kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baba yangu mwingine akiwa ni chairman. Bwana Yesu asifiwe. Ananiambia kaza mwendo, sio wote wanaokutakia mema. Bwana Yesu asifiwe. Na hakika nilitii hiyo sauti. Bwana Yesu asifiwe. Hakika tuwe watu wa kutii siku zote, tuwe watu wa kunyenyekea, watu wa kumwomba Mungu siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Katika haya maisha usipomshikilia Mungu, hakika umepoteza kitu kikubwa. Kama wewe ni Mkristo, mshikilie Mungu. Kama wewe ni Muislamu, ukiangalia maisha yote ya dunia hii, ni Mungu ambaye anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye anaweza kukupa uhai. Kwa hiyo yale maneno ya kashfa, maneno ya kukuumiza, usiweke katika akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika maandiko inasema usiogope mtu ambaye anaua mwili peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ogopa yule mtu anaua mwili na roho pia. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu anaweza kukuambia maneno ya kukuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukajisikia umebondeka chini, umekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jua Mungu ndiye wa kweli siku zote. Mungu anakutakia mema kila wakati. Hakika nitasema na kusema huyu Yesu amenitenda mema. Yesu, sijui nitaenda wapi tena. Nikimwacha huyu baba yangu sijui nitaelekea wapi tena, kwa sababu amenitenda mema, amenitenda ya ajabu zote kwa yale aliyonitendea. Bwana Yesu asifiwe. Ni mengi amenipitisha, vikwazo, masimango, madharau. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ainuliwe Yesu ameniweka mahali palipo na nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Yale machozi yangu yote niliyafuta. Asifiwe Yesu. Niliyafuta kabisa. Ninapofika katika kanisa langu kule Mombasa, kule Jerusalem, huwa nikiingia hapo mahali nasikia nguvu zingine ambazo sijawahi kusikia. Ninasikia kufarijika ndani ya moyo wangu. Hakika wapendwa, tupende sana kukaa katika makanisa ya kiroho. Usidanganywe, usilangaiwe kabisa. Tafuta kanisa ambao Mungu atakuwa ananena na wewe siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kabla uende katika kanisa, muombe Mungu, mwambie Baba yangu, ninahitaji nijue mahali ninapoenda ni mahali gani. Kama ni mahali ambapo hapanifai, Mungu naomba katisha hiyo laini ya kuenda mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo Yesu atakujibu kwa haki na kweli. Asifiwe sana. Hakika ninasema ni asante mbele za Mungu kwa sababu amenitenda makuu sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika hayo mapito yote nilidhani nitakufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe bado nitaendelea kuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Nije nishuhudie niseme Mungu amenitendea mema. Bwana Yesu asifiwe. Hakika nina sababu kubwa sana Lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wamenilea katika madhabahu iliyo ya sawa. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ambayo imenikuza, madhabahu ambayo imenifundisha mengi, imenipa mafundisho ya kunijenga, mafundisho ya kunirekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Na hata sasa bado inanijenga, inanisimamia. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu hiyo inanena mema katika maisha yangu, inanena mema katika ujana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninasikia sana kumwinua huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kanisa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu ananena mema katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua Mungu ana mpango zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kama alinitoa mahali ambapo nilikuwa siwezi, hakuna jambo lingine kwa Mungu ambalo litakuwa gumu. Bwana Yesu asifiwe. Alinitoa hapo, najua atazidi kuniinua mbali. Bwana Yesu asifiwe. Sitaogopa mchawi atanena nini wala atasema nini katika mizimu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua nikimwomba huyu Mungu ambaye ni wa haki na kweli atajibu kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima Mungu akujibu hapo na hapo. Endelea kuendelea kusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na subira katika maisha yako, ukijua Mungu atafanya, ukijua Mungu atatenda. Siku moja ipo wewe mama ambao umelemewa na maisha, atawashangaza wale maadui zako, atashangaza wale watu wanaokuendea mbio. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usimame na Mungu, simama sana na Mungu, na upendo wa Mungu uwe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kusema unampenda Mungu lakini umpendi jirani yako. Huwezi kusema unampenda Mungu na wazazi wako huwapendi. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpenda Mungu, najua huku kwengine utakuwa unamalizia. Unampenda Mungu, unapenda na wazazi wako. Wazazi wa siku zote wako na baraka. Wazazi siku zote wananena mema juu ya kizazi chao. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwadharau wazazi vijana, tujue ya kwamba Mungu ndiye ambaye alitupatia wazazi, na mzazi wa kwanza ni Mungu na wa pili ni wazazi wetu waliotuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na heshima na utapata baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tuwaheshimu sana tena wazazi wetu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hawalali, wanatufungia kila siku, wanatuombea. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na heshima kwao. Bwana Yesu asifiwe. Waheshimu tena sana. Asifiwe Yesu. Hakika namshukuru huyu Yesu, amenitenda mema makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi ningekuwa niko futi 6 katika mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo nimesimama hapa nikishuhudia ushindi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amenishindania vita vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo nilikuwa siwezi mimi peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata dunia yote ingeungana bado nisingepona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ule upendo wa baba yangu Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe, uliniponya. Bwana Yesu asifiwe. Ulinisaidia. Maombi ambayo niliombewa yalinisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nimeombewa sana watumishi wengi. Wengi sana wameitisha pesa, wengine wanaambiwa wapeleke mishumaa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kama ni mazingaumba kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unawezaje kusema namuomba Mungu, namuomba na mishumaa? Umekuwa kama mganga. Bwana Yesu asifiwe. Unabeba vitu kwa mganga, unamtajirisha yeye, lakini katika familia yako unasambaratika. Unapeleka watumishi vitu vikubwa, lakini katika familia yako hauna kitu, unabaki maskini. Lakini najua ukiwa na neema ya Mungu ndani yako, na neema ya Mungu ikiwa inaishi ndani yako, hakika hakuna mtu yeyote ambaye atakudanganya hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe sana huyu Mungu, maana amenisaidia na mengi. Bwana Yesu asifiwe. Ninazidi kunyenyekea sana na kusema ni asante mbele za babangu wa kiroho Pastor John. Bwana Yesu asifiwe, ambaye amenifanya mimi rafiki yake, amenifanya ni kama ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati naambia mwendo, safari ya wokovu si rahisi. Safari ya wokovu ni lazima utapitia changamoto. Lakini nilikuwa naendelea kumsikiliza. Wakati mwingine nasema huyu ananiambia hivi, lakini bado nateseka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilifika mahali nikalinua jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaosimama naye katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hakika nitazidi kumwinua huyu Yesu, nitazidi Sifu siku zote, sitaona haya mbele za watu wakisema nimekorogwa, nimechanganyikiwa, ni kwa ajili ya Yesu, lakini najua ninatafuta nini katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninatafuta nini katika ulimwengu ujao? Usifurahie maisha ya sasa ambayo ni ya raha, lakini baadaye uwe na kilio. Bwana Yesu asifiwe. Zidi kumtumainia Mungu, zidi kunyenyekea kwake siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Naye hakika atatenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe tena sana, ninawapenda na amani ya Mungu ibaki na nyinyi. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu msaidieni muweke pale kwa kiti, watu waendelee na ibada.
Huo ndio ushuhuda wa kijana Esther. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila kitu kinafanyika kwa mipango ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunasonga mbele, tunaingia kwa kipindi cha kwaya ya familia.